Ezra TV.
Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Mathias Majivu, na kipekee napenda kutambua huduma ya baba yangu wa kiroho Apostle Francis Goel. Kipekee sana nipende kukaribisha katika kipindi hiki maalum au maombi haya maalum ya kila mwanzo wa mwezi, na leo tunaadhimia kufikia siku ya tatu ya maombi katika mwezi huu wa 11. Kwa hiyo Bwana ametupa neema ya kutukutanisha mimi na wewe ndugu mtazamaji katika kufuatilia na kuendelea kuomba kwa pamoja katika maombi haya ya mwezi huu wa 11. Na kama tulivyokuwa nimesema hapo mwanzo katika siku za mwanzoni kwamba neno la unabii ambalo Mungu ametupa ndani ya mwezi wa 11 linasema uwe hai tena. Kusudi la Mungu ndani ya mwezi wa 11 ni kutaka ndugu mtazamaji na mfuatiliaji uwe hai tena, uwe hai katika mambo mengi, uwe hai katika afya, uwe hai katika biashara, uwe hai katika kila eneo ambalo Mungu anakusudia kukubariki katika maisha yako. Kwa hiyo naomba uambatane pamoja nasi katika session hii ya maombi na ninaamini ya kwamba utabarikiwa. Basi naomba niende mbele za Mungu kwa ajili ya kwenda kuomba, alafu tutakwenda kusikia neno kwa ufupi, kisha tutaingia kwenye maombi kwa ajili ya kutamatiza au kutamatisha hii siku ya tatu ya maombi ya mwezi huu wa 11. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninasema asante Mungu kwa ajili ya majira haya na malango ya mwezi huu wa 11. Asante kwa sababu umenipa kibali na umempa kibali hata yule anayetufuatilia, maana umeweka neema hii juu yetu ili Mungu tukayasikie yale yaliyo yako na yale uliyotuamuru tuyatende katika maisha yetu. Tunaomba Bwana ukawe mwenyeji wa kipindi hiki, ukatusaidie Mungu mtakatifu, hata wakati ule tutakapokwenda kupaza sauti zetu na kukuita tukihitaji msaada wako kwa habari ya maombi haya ambayo tumekuwa nayo, na leo ikiwa ni siku ya tatu, ikiwa ni siku ya kutamatisha, tunakuomba Mungu mtakatifu ukatusaidie. Tunaomba mkono wako usituache wala kutupungukia, bali ukatuwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Ninakabidhi kila ratiba iliyoko mahali hapa mbele zako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nami ninaomba nikiamini, amen. Karibu tena ndugu mtazamaji, na tutakuwa na neno fupi ambalo litatuongoza katika siku hii ya leo ikiwa ni siku ya tatu, na tutakwenda kujifunza maneno kutoka katika kitabu kile cha Warumi, Warumi sura ya 8 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake akaae ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia kwamba iko roho ambayo ilifanya kazi ya kumfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu. Basi roho hiyo hiyo ndiyo ambayo ina faida ya kukaa ndani yetu. Na huo roho anapoketi ndani yetu anahuisha miili yetu. Anaposema kuhuisha, ina maana ni kama kurejesha, kuitoka katika tena katika mauti au kutoka katika kifo. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu alivyokusudia kwamba ndani ya mwezi huu wa 11 ya kwamba tuwe hai tena, ina maana tunatokana na kila aina ya kifo, tunaondokana na kila aina ya shitaka la mauti katika maisha yako. Inawezekana shitaka hilo la mauti lipo katika malango ya biashara yako. Inawezekana shitaka la mauti liko katika malango ya ndoa yako, malango ya masomo, malango ya kazi. Kwa hiyo Bwana anakusudia kuuisha tena katika malango yako. Patafanyika operation ambayo Roho Mtakatifu ndiye atauisha, ataziondoa hizo roho. Lakini pia anakusudia kuuisha miili yetu. Kuna watu ambao tayari wanaishi maisha ya mauti au maisha ya kifo kwa sababu ya kufuata au kuenenda matendo ya mwili. Wamekuwa wakiendeshwa na mwili zaidi kuliko roho.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Kwa hiyo watu wanatumia sentensi hii au andiko hili kwamba ni kwa kujitetea kwamba mwili wangu ni dhaifu, kwa hiyo acha ufanye vile unavyotaka kuliko roho. Lakini leo niko mahali hapa kukuambia Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kuuisha mwili wako tena, kile kitu ambacho kimekuwa kimekukamata kwa muda mrefu, yale matendo ambayo yalikuwa yamekukamata kwa muda mrefu ndani ya mwili wako, Roho Mtakatifu leo ana uwezo wa kuuisha. Kuna watu mmekufa, mmekufa katika ulevi, mmekufa katika uzinzi, mmekufa katika matendo machafu, lakini leo Roho wa Mungu yule aliyemfufua Kristo ndiye ambaye atauisha mwili wako. Yale matendo ambayo yalikuwa yamekamata, yamekuteka, ambayo huwezi kutoka, unajiuliza nitatokaje? Nitaachaje kuangalia pornography? Nitaachaje kufanya masturbation? Leo Roho wa Mungu yuko kwa ajili ya kuuisha huo mwili. Nataka nikukumbushe ya kwamba huo mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Huo mwili sio hekalu kwa ajili ya maovu. Huo mwili sio hekalu kwa ajili ya kutenda dhambi, bali ni mwili kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema mwili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, yaani ni nyumba, ni sehemu ambayo Roho Mtakatifu anatakiwa kukaa. Ndio maana Biblia inasema kwamba yule Roho aliyemfufua Kristo anakaa ndani yetu. Kwa maana Roho anaketi katika mwili wa mwanadamu, anaketi katika mwili wa Mkristo ambaye ameamua kuyaachilia maisha yake kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kusudi la kurejeshwa katika uhai ni kurudi katika matendo yaliyokuwa yanampendeza Mungu, ni kurejeshwa katika hali ambayo Mungu atakuwa anaifurahia, kurejeshwa katika hali ambayo Roho Mtakatifu atafanyika kuwa msaidizi. Kuna wakati tunashindwa kupata msaada au usaidizi wa Roho Mtakatifu kwa sababu Roho Mtakatifu hakai ndani yetu, lakini Bwana amekusudia remo stabia manda ndani ya mwili wako Roho Mtakatifu arejeshe makao, maana akirejesha makao umekuwa hai. Hakuna hali yoyote katika maisha itakayokusumbua kwa sababu yuko Roho Mtakatifu atakusaidia. Ni kwenye biashara Roho Mtakatifu atakusaidia, ni kwenye masomo Roho Mtakatifu atakusaidia, ni kwenye ndoa yako Roho Mtakatifu atakusaidia, ni kwenye uchumba Roho Mtakatifu atakusaidia, ni katika hali ya kuteseka, hali ya unalamkini unapitia katika hali ya mateso, unaumwa au unapitia hali yoyote ambayo inafanya moyo wako unakata tamaa au umevunjika moyo au roho yako inakosa ni huelewi hatima yako. Nataka nikuambie leo Roho Mtakatifu anakusudia kukuuisha, anakusudia kurejea tena ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Meribostavia mandarabasaka. Tutaona kuna baadhi ya maandiko hapa ambayo Mungu anakusudia sisi watoto wake ndani ya mwezi huu wa 11 turejee katika nafasi ambazo Mungu anakusudia. Mungu anataka turejee katika umiliki, kwa sababu mtu yeyote ambaye amekufa hawezi kumiliki, au kitu chochote ambacho kimekufa huwezi kukimiliki kwa sababu kinakuwa hakina faida tena. Lakini ndani ya mwezi huu wa 11 Bwana anakusudia urejeshe umiliki. Bwana anakusudia uhai ukuzunguke kwenye maisha yako, yaani namaanisha uhai wa kiroho pamoja na uhai wa kimwili, kwamba ukuzunguke, usipungue tena, wala usife tena, wala usiondoke tena. Bali pia Mungu anakusudia ndani ya mwezi wa 11 kukufanya uinuliwe tena katika viwango, uinuliwe katika biashara, uinuliwe katika mambo yote ambayo unayafanya, maana Mungu anakusudia kukubariki na pia anakusudia kukurejesha kwenye nafasi yako, maana kuketi katika mauti hiyo sio nafasi yako na wala sio kusudi la Mungu uwe katika mauti au utembee katika mauti, bali utakapoamua leo kuachilia maisha yako na kumkabidhi Kristo, naye ataamua kurejesha nafasi yako. Atarejesha nafasi yako mahali ambako ulikuwa unatakiwa kuwa, ndipo unapotakiwa kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana hapo ulipo unakaa au hiyo hali ulionayo unaipitia kwa sababu sio nafasi yako, sio position yako. Kwa hiyo kusudi la Mungu ni kutaka pia kukurejesha katika kusudi lako, maana mtu aliye hai anaketi katika nafasi yake. Mtu aliye hai anarudi katika umiliki. Mtu aliye hai anainuliwa kutoka chini kuinuliwa na kuwa katika level nyingine ya juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutaona kwamba kusudi la Kristo Au Yesu ambaye ninamhubiri mahali hapa, kusudi lake ni kuwafanya wale waliokufa waishi tena. Wale waliokufa waishi tena. Matendo unayoyafanya ndiyo ambayo yanaleta tafsiri ya kwamba uko hai kiroho au umekufa. Uko hai au umekufa. Ninapozungumzia kifo, ninazungumzia kifo cha kiroho. Ninapozungumzia kifo au wafu ambao ninawatamka mahali hapa, ninazungumza kifo cha kiroho. Nilisema jana kwamba mwili ni kwa ajili ya uzima, lakini roho au nafsi ni kwa ajili ya uhai. Kwa hiyo nafsi yako, moyo wako, roho yako inahitaji uhai wa kimungu zaidi, kwa sababu nafsi yako ikikosa uhai, hapo umekufa. Ukitenda dhambi, hapo umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika kitabu kile cha Mwanzo, baada ya Adamu na Hawa kutenda dhambi, Biblia inasema kwamba kwamba baada ya kutenda dhambi kwamba ndipo kifo kilianza. Lakini unaweza ukajiuliza, mbona baada ya kula lile tunda hawakufa hapo hapo? Ndipo utakapokuja kugundua kwamba kifo kilichokuwa kinamaanishwa haikumaanishwa kifo hiki cha kulala usingizi, yani kulala umauti. Kilikuwa kinamaanishwa ile namna ya kuachana na Mungu, kuondoka kwenye kusudi la Mungu, kuondoka kwenye uwepo wa Mungu. Kwa unataka uelewe kwamba unapotoka kwenye uwepo wa Mungu hicho ni kifo. Unapotenda dhambi hicho ni kifo. Na ndio na nikishakwambia hicho ni kifo, na maana wewe uliyetenda ndio mfu. Bwana asifiwe. Lakini Kristo ndani ya mwezi wa 11 anasema kwamba nataka wale wafu waishi, yaani uwe hai tena. Tusome katika kitabu cha Isaya 26 mstari wa 19. Kitabu cha Isaya 26 mstari wa 19. Tuone maneno ya Mungu yanasemaje. Anasema, wafu wako wataishi, ninyi mnaokaa mavumbini, kwa maana umande wako ni kama umande wa mmea, nayo ardhi itawatoa waliokufa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wapo wafu ambao wanaishi, au wapo wafu ambao wataishi. Wewe ambaye nimekuambia kwamba kwa sababu ya matendo yako, kwa sababu ya uovu uliofanya, kwamba wewe ni mfu. Lakini Biblia inasema kwamba wafu wako wataishi. Kwa unaweza ukawa umekufa leo, lakini Kristo utakapoamua kuachilia moyo wako kwa Kristo, utaishi tena, utarudi tena katika uzima, utarudi tena katika uhai ule ambao Kristo amekusudia. Kwa hiyo nataka nikwambie, usikate tamaa ukasema labda mimi nimetenda dhambi, siwezi kusamehewa na Mungu. Yuko Mungu ambaye anasamehe, lakini pia iko miungu ambayo haisamehe. Achana na hiyo miungu ambayo haijui kusamehe. Njoo kwa huyu Mungu ambaye ni Kristo Yesu, ambaye Biblia inasema kwamba ninaposamehe ninasahau. Mungu hakumbuki kabisa kile ambacho umekitenda kwenye maisha yako, bali anachokiangalia ni wewe kurejea. Kwa hiyo haijalishi umekufa na umekaa kwenye hicho kifo au kwenye hayo mavumbi kwa muda gani, Kristo anachokiangalia ni wewe kumkabidhi maisha yako. Kristo anachokiangalia ni wewe kuachilia moyo wako ili akufanye uwe hai tena, ili akufanye uishi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haina haja ya kujitia moyo kwamba nitatubu kesho au nitabadilika kesho, lakini nataka nikwambie saa ni hii, kwa maana majira haya hayafanani. Malango haya yanapofunguliwa unaposikia injili hii au neema hii, unatakiwa kufanya hatua za haraka, hatua za haraka za kusema kwamba nipo tayari kubadilika, nipo tayari kuachana na mambo ambayo yamenifanya nidumu katika kifo. Hata wengine mmekuwa mmeacha kabisa ibada, haijalishi wewe ni dini gani. Nazungumza na kila mtu mahali hapa, ufanyi ibada au wewe ibada zako zimekuwa ni za matukio, mpaka litokee tukio fulani ndio ufanye ibada. Lakini nataka nikwambie Mungu wetu anatamani kila mtu aabudu kila siku, kila mtu ajinyenyekeze, ajipeleke mbele zake kila siku, kila saa, kila muda. Unaona wengine wanafanikiwa kwa nini? Kwa sababu wamejidhabihu, wamejitoa mbele za Mungu. Kwa hiyo na wewe unabidi ujidhabihu, uzitoe mbele za Mungu ili utoke kwenye huo uangamivu. Tusome Ezekieli ile 37 mstari wa 14. Anasema, nami nitaitia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua kuwa mimi ni mimi. Akasema, nami mtajua kuwa mimi ni Bwana, nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Unaporejeshwa katika uhai, roho ya Kristo inaingia ndani mwako, na roho ya Kristo ikiingia ndani mwako, hayo matendo, hizo dhambi, hayo mambo ambayo ulikuwa unayafanya hautayafanya tena, kwa sababu mwili wako hautakuwa controlled na hisia zako wala miemko yako. Mwili wako utaanza kuwa controlled na roho ya Kristo, maana Biblia inasema hapa kwamba nitaitia roho yangu ndani yenu. Kwa hiyo unachotakiwa kuhakikisha ni kuiruhusu roho ya Kristo iingie ndani mwako, maana ikiingia ndani mwako inaleta uhai katika mambo yote. Roho ya Kristo ikiwa ndani mwako utamiliki tena. Roho ya Kristo ikiwa ndani mwako utainuliwa tena. Roho ya Kristo ikiwa ndani mwako utakuwa mzima tena, hautagaagaa katika hayo mateso ya magonjwa ambayo unayapitia leo, maana roho ya Kristo ikiingia ndani ina kawaida ya kuponya, ina kawaida ya kufuta kila aina ya giza, kila aina ya uchafu, kila aina ya uozo ambao uko ndani yako, ambao uliingia yamkini wewe ukiwa unajua au uliingia ukiwa hujui. Lakini leo niko hapa kwa ajili ya kukupa habari njema ya kwamba iruhusu roho ya Kristo iingie ndani mwako, iruhusu roho ya Kristo ianze kuingia ndani mwako ili uhai mpya ukarudi. Roho ya Kristo ikiwa ndani mwako utatawala kwenye biashara. Roho ya Kristo ikiwa ndani mwako utafanya vizuri kwenye masomo. Roho ya Kristo akiwa ndani mwako ndoa haitakuletea machozi tena. Reko mazae madira masaka. Leo Kristo anataka aachilie roho yake iingie ndani yetu tena ili ule uhai aliyokusudia ukapate kuingia ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini? Kwa sababu Kristo anayo kawaida ya kuhuisha kwa wale awatakao. Bwana asifiwe sana. Kristo ana kawaida ya kuhuisha kwa wale awatakao. Ni wakina nani ambao anawataka? Ni wale ambao wana utayari wa kusema kwamba nimechoka kuishi maisha haya, nimechoka kuishi maisha ya dhambi, nimechoka kuishi katika giza hili. Leo naamua Yesu kukupa maisha yangu. Leo Yesu naamua kukufuata. Haijalishi ni kwamba ninatokea kwenye familia gani, haijalishi nina utajiri kiasi gani, haijalishi nina elimu kiasi gani, hivyo havitakusaidia. Jambo la msingi la kwanza unalotakiwa ni kuachilia moyo wako kwa Kristo, maana Kristo anawapenda wale wampendao na tena wamtafutao kwa bidii. Onyesha ile hali ya bidii ya kumtaka Kristo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma katika Yohana 5:5-21, Mikarabastavia mande. Yuko kuna mtu hapa kuna mtu mmoja anazungumza naye hapa ambaye bado hujaamua kukata shauri la kumfuata Kristo. Unaishi maisha ambayo unaona haya ndio maisha. Nataka nikwambie siku zinakuja, kwa sababu kila unachokifanya, kila unachokiongea utakitolea hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 5:21 Biblia inasema, maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwahuisha, vivyo hivyo Mwana huwahuisha wale awatakao. Tusome tena na mstari wale wa 28. Biblia inasema msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja. Wala hutaki kushangaa kwa habari ya kwamba kumbe kuna wafu wanaweza kuuishwa, wanaweza kuwa hai tena. Wala hupaswi kushangaa, kwa maana kuna saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Kaburi lako ni lipi? Kaburi lako ni, inawezekana ikawa ni uzinzi. Kaburi lako inaweza ikawa ni bar, ni guest house au mahali popote ambako panakufanya unakosana na Mungu. Hilo ndio kaburi lako. Lakini nataka nikwambie, Kristo yupo kwa ajili ya kukufufua. Anaweza kukutoa kwenye hilo kaburi, anaweza kukutoa kwenye huo jambazi, anaweza kukutoa katika huo hali ya kujiuza, anaweza kukutoa katika hiyo hali ya uchafu na kukuweka katika hali au katika mazingira ambayo ni mazuri. Kwa hiyo leo Kristo anakusudia kuachilia roho wake ndani mwako na kukufufua na kufufua vyote ambavyo viko katika maisha yako au unavitawala na kuvimiliki. Kwa hiyo saa hii tutakwenda mbele za Mungu kwa ajili ya kumwomba, kumwambia Bwana, tunaomba utuinue tena. Inua roho zetu, inua nafsi zetu, maana roho yake akiingia ndani, roho ya Kristo ikiingia ndani, kuna vitu vinainuliwa, kuna baraka zinainuliwa, kuna neema inainuliwa, kuna vibali vinainuliwa ndani ya mtu ambaye amechagua kuamini. Bwana asifiwe. Lakini pia utarejeshwa katika nafasi yako. Kuna watu mmepoteza pozisheni zenu katika maofisi, mmepoteza vibali hata kwa ndugu, hata kwa marafiki. Watu wamekuwa hawataki ushirika tena na wewe, kila mahali unakokwenda unakataliwa. Leo chukua hatua moja ya kumkabidhi moyo wako Kristo. Achukua hatua moja ya kuruhusu Yesu, roho ya Kristo iingie ndani mwako, maana ikiingia utarejeshwa katika nafasi yako. Lakini pia uhai wa kimungu utakuzunguka kama nilivyosema kwamba Biblia inasema katika ile Mwanzo 3, Biblia inasema Mungu akampulizia pumzi ya uhai yule mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo leo Yesu ataachilia pumzi mpya ndani mwako. Hiyo pumzi ikiingia hapo ndani, hiyo kiu ya pombe inakufa. Arekabazia mandarabasaka. Yesu akiachilia hiyo pumzi ya uhai hapo ndani, hiyo roho ya kujiuza inafutika. Yaani roho ya Mungu ile pumzi ya Mungu ikiingia tena hapo ndani, riko mazaya matera, uchawi, uganga, mapepo yote yanaondoka, maana ile pumzi inasafisha kila kitu. Lakini pia leo ndiyo siku ambayo Bwana atarejesha umiliki wako. Kuna watu umepoteza biashara, biashara zimekufa, ndoa zimekufa, kila kitu kimekufa. Leo Kristo anakwenda kurejesha umiliki wako. Kwa hiyo twende mbele za Mungu saa hii tukamsihi Bwana ya kwamba tunaomba neema yako itusaidie kutuinua tena. Neema yako itusaidie kurejesha kwenye nafasi zetu. Neema yako itusaidie, uhai wako Bwana ukatuzunguke na tukawe wamiliki tena kama tulivyokuwa tukimiliki hapo mwanzo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya majira haya ambayo Mungu umeyakusudia. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kuomba pamoja na ndugu mtazamaji anayetufuatilia. Bwana, leo tuna kusudi la kuinuliwa tena kutoka kwenye ile mauti, maana wewe neno lako la kinabii ulilotupa ndani ya mwezi wa 11 ni kwamba tufanyike kuwa hai tena. Hivyo wewe Bwana, tuinue tena kutoka katika makaburi yetu, tuinue kutoka katika mavumbi, tuinue kutoka katika mauti, mauti zile ambazo Bwana hazina faida kwenye maisha yetu, bali Bwana tunaomba neema yako ikatusaidie, roho yako akatusaidie, roho yako ikatuinue kututoa katika hizo mauti. Msaidie baba mmoja, msaidie mama mmoja, msaidie kijana mmoja, msaidie binti mmoja ambaye anafuatilia maombi haya kutoka katika kila mauti ambayo inamzunguka, ambayo inamfuatilia. Mtoe kwenye mauti za hasara katika jina la Yesu. Mtoe katika mauti za tabia chafu za mwilini, hali ya kujiuza, hali ya ujambazi, hali ya uwizi, hali ya matendo machafu. Bwana, tutoe kwenye hizo mauti. Mtoe huyo binti, mtoe huyo kijana, mtoe huyo mama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako watu wamekuwa na matendo ya kinyama. Bwana, tutoe kwenye huo mauti, watoe kwenye hilo giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rimo stavia makarabakota, ninaziinua zile roho ambazo zimezikwa, zile roho zilizokuwa kwenye mauti ambazo zimezikwa. Wengine wamezikwa kwenye ulevi, wengine wamezikwa kwenye uzinzi. Makerebo stavia, ninaziinua hizo roho katika jina la Yesu Kristo. Mandikarabastavia rekobia mandora basaka rikaramasaka, ninainua hiyo ndoa ya mtu mmoja ambaye yuko mahali hapa, rinokoribosaya makerebosaka, ndoa ile ambayo inakaribia kufa, baba yule na mama yule hawaelewani. Rimokozi ya masaka, inaifufua hiyo ndoa katika jina la Yesu Kristo, inairejesha katika upendo wa awali katika jina la Yesu Kristo. Nainua nafsi ya binti mmoja ambaye amechagua maisha yake kwamba yeye ni kujiuza ili apate kipato. Ninainua hiyo roho rimasaka, maana wako wengine wanafanya pasipo na kupenda, ila ni kwa sababu tu ya shida. Wewe Yesu ambaye ni suluhisho la shida zote, rimokovi ya masaka, inua, inua roho ya binti huyu, inua roho ya kijana huyu mikobayanda rabasaka. Ninaziinua roho zote za watu waliofungwa au waliozikwa katika uzinzi katika jina la Yesu Kristo. Ninaziinua roho za wanafunzi zinazoteseka rimasakarabakati rimosa yandekebosikarabakaria rindesekerebosaka, zile roho za wanafunzi zinazoteseka na masturbation, ziwe ni za kike ama za kiume, rimokoribosaka, ninawatoa kwenye makaburi, ninawatoa kwenye mauti katika jina la Yesu Kristo. Rimokobia masata, ninaziinua tena katika jina la Yesu. Rimokobia satakai mandekeporiostabia rando koporia masaka, ninaziinua zile roho ambazo zimeanguka kwenye mauti ya kutazama pornography. Ninaziinua zile roho ambazo zinafanya Hazina roho za wadada ambazo zinatoa mimba rika zatarabakoria, roho za abortion ninazitoa, ninaziinua zile roho tena, ninazitoa kwenye hayo makaburi, ninazitoa kwenye hiyo mauti katika jina la Yesu. Rika bazarabaseta mandekezimarongosia mandakaribostapi rakeporia masata, ninazitoa kwenye hiyo mauti, ninaziinua tena rikoparia masaya mandekeribosaka rindekerimosaya manda makoparia basata rekezia makova yandesekeribo rinakaria mashata katika jina la Yesu. Inua roho ya dada mmoja, inua roho ya mama mmoja, inua roho ya kaka mmoja, inua roho ya baba mmoja katika jina la Yesu. Badilisha hatima zao, badilisha hatua zao, badilisha mienendo yao katika jina la Yesu. Mwili usiwe ni sehemu ya mateso kwa watoto wako hao katika jina la Yesu Kristo. Rimakarebosata mandekeribosata mindorobosia makanta manderebosankarabakori rabashata rabakaria. Ninaziinua zile roho zilizowekwa wafu katika madhabahu za kichawi, katika madhabahu za kiganga rikabazatarabakovya mandekebositarabakaria masata. Ninaziinua zile roho zilizokamatwa na spiritual husband makeporibosata rendekeribosata rabakaria, zile roho zilizochukuliwa na majini bahari rikasata hata wakafanyika kuwa malikia o kayanda marobo stabia, inaachilia moto rikazata rabakaria, mauti hizo zikaanze kuteketea katika jina la Yesu, na roho hizo zikaanze kuokolewa katika jina la Yesu. Rimakovya masata makerebosa biamanda makopayanda sakari rekoribo koriama ramashatiramaka rekebirokoria mazetegerimusika katika jina la Yesu. Ninatamka urejesho wa kila roho katika nafasi yake katika jina la Yesu. Ziko roho ambazo zimewekwa katika nafasi ambazo sio za kwao katika jina la Yesu. Ziko wako watu ambao wamechukuliwa, wanateswa na majini, wanateswa na mapepo, wanateswa na wachawi, wamewekwa katika vifungo na waganga. In the mighty name of Jesus, arekopazia manda, ninatamka kurejeshwa kwa roho zao katika jina la Yesu. Kila roho iliyomkamata mtu mmoja ambaye anafuatilia maombi haya rikamanderebosika, ninaachilia moto katika jina la Yesu. Hiyo roho ikaanze kukuachia, hiyo roho ikaanze kukimbia right now in the mighty name of Jesus. Mikorabastabia rekopayandasaka, ni moto wa Roho Mtakatifu unatembea mahali hapa rekorabasaka, ukufuate mpaka mahali hapo rinakaria masaka. Hii hali isiyo kuwa kawaida ikaanze kukimbia ndani mwako, hali ya mauti ikaanze kukimbia ndani mwako, urejesho wa nafasi yako ya uzima ayoka manderebosaka manderebosandarabakovya mazaka yabako rinda masaka rabakoriama retasaka rabakoriama okoribosaka, zile roho ambazo zimetenganishwa na ibada. Kuna watu hawaendi ibada, kuna watu hawafanyi ibada rekasata mako wa makoria masanda rabakoria, wao wanaishi tu hata hawajui direction makopai raketabako. Ninazirejesha zile roho za huduma rakamanderebosika yandekeribosayamaka mandekeriabasaka okamayandezeke rindokoriabashaka, roho za uamsho wa Roho Mtakatifu ndani makarabashata menderebosiama rakopayandasaki rekoribostabia mandarabasaka. Anza kujitamkia kurejeshwa kwa nafsi yako, kurejeshwa kwa moyo wako. Moyo uliovunjika unarejeshwa tena ramasaka. Yesu anaufanya kuwa hai, Yesu anaufanya kuwa sawa katika jina la Yesu. Nafsi iliyopondeka, nafsi iliyovunjika rakeba ramakosi ya makai ramakori ya masaka katika jina la Yesu. Uwezesho ninaachilia na karabasata, ninairuhusu roho ya Mungu rimashata, roho ya Kristo rikazaya, ile roho ambayo ilimfufua Kristo katika wafu iingie ndani mwako, ijae ndani mwako katika jina la Yesu. Mipo kayandu mazekeribosata manderikariaba retopazakarabaka, uhai mpya orakezatamai okarabashata remosikaraba. Neno la Kristo linasema uwe hai, nami ninatamka rekazi yamaka, uwe hai tena, uhai wa kimungu ukakuzunguke, uhai wa kiroho ukakuzunguke, uhai wa biashara ukakuzunguke, uhai wa ndoa ukakuzunguke, uhai wa elimu ukakuzunguke, kila aina ya uhai mabakori ya masata ambao Kristo amekusudia kwenye maisha yako. Aramastabia, ninatamka saa hii katika jina la Yesu, uhai huo ukakuzunguke. Rikazatakai, mauti hiyo ikakukimbie, mauti inakukimbia.
Kimbia wewe mgonjwa ambaye uko kitandani, uko mahututi, unahisi hata umeanza kujitamkia maneno ya kwamba wewe ni wakufa. Yabasaka, iko roho ya uzima itakayoingia ndani mwako, iko roho ya uzima itakayoingia ndani ya mtoto wako. Mtoto wako hatakufa katika jina la Yesu. Mume wako hatakufa katika jina la Yesu. Mke wako hatakufa katika jina la Yesu. Mchumba wako hatakufa katika jina la Yesu. Biashara haitakufa katika jina la Yesu, maana iko roho ya uhai ambayo inaingia ndani yako, itaingia katika malango yako katika jina la Yesu. Rimokovya masata mandarabasaka, roho ya uhai ipite kwenye malango yako ya biashara. Rikomayanda saka, roho ya uhai ipite katika malango yako ya kazi, ya ofisi. Rima sakarabakoria, roho ya uhai ipite katika malango yako ya ndoa. Roho yako ya uhai, roho ya uhai ipite kwenye malango yako ya uchumi. Rima kata ya basata reko bia masata, roho ya uhai ipite ramakovya masata katika malango yako ya uzazi kwa watoto wako. Areka manderebosa yandeke vya masai kopa yanlokoria masata mandekebuyashata rikamakoriama retopasaka yama redoribosika katika jina la Yesu. Rimakoriama rabastavi raketobakoi ramamamamama rokoporia masaka rinakaria mashani rikoparabasai korande keterebo rimamamama rekazakarabakoria renderebosika ramamamama kostabako katika jina la Yesu. Ninatamka roho ya uhai iingie ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Rimokorimosaka ramamamama rekoribosika. Ninaomba pia kwa habari ya wale wagonjwa katika jina la Yesu, maana neno la Bwana linasema na alikuja ili wawe na uzima tena wawe nao tele. Kristo hakuja ili kukuacha uangamie, ili kukuacha ufe, bali Kristo alikuja ili ukawe na uzima tena ukawe nao tele. Aha, rimoko riabasaka, kumbe yuko Yesu, kumbe yuko mwanaume ambaye anaweza kuishinda mauti, ambaye anaweza kukushinda kifo. Rimoko riabasaka, naye ni Yesu. Rimoko riabasaka, ita Yesu ndani ya moyo wako, mwambie Yesu nisaidie, mwambie Yesu nipo tayari, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Rimokori mosaka, huo ugonjwa ramakari ya masaka, kama ulikuja kwa kusudi la kukuua, hautakuua. Rima karibu saka, maana hata Yesu wakati anakwenda kumfufua rafiki yake kipenzi Lazaro akasema ugonjwa huu rikazata si kwa ajili ya mauti. Rimo kokoko ramakari ya masata mandekeri ya bosaka. Nami niko mahali hapa kukutamkia ya kwamba ugonjwa unaokutesa ramakarimoseka rimokoriemosika hautakutesa kwa ajili ya mauti. Tangu leo ninauamuru uchomoke ndani mwako katika jina la Yesu. Rimokozi ya makata, nami ninalituma neno lenye uwezo ramakari ya masaka ya kufukuza magonjwa ramakofi ya makai ratekapu randokoriama rakazata rabakoria rekeseterebusika. Wewe unayesumbuliwa na ini, wewe unayesumbuliwa na figo, ninatamka saa hii katika jina la Yesu. Rimokorie masata rama mama mama, uponyaji uingie ndani mwako, uzima uingie ndani mwako, roho ya uzima, roho ya uzima, roho ya uzima, roho ya uzima ingie ndani mwako katika jina la Yesu. Rimakata ya baseke rindokori musaka, wewe unayesumbuliwa na macho, unayesumbuliwa na mapafu, kamata mapafu yako saa hii. Rimo kokoko ramakari ya mashata, roho ya uzima ingie ndani mwako, the healing of God. Mazovi ya kata mandekezi ya magata. Yuko mtu mmoja hapa ambaye ni mwanafunzi, anasumbuliwa na macho, anasumbuliwa na ugonjwa wa kichwa. Rika makarande rindoka bai okaparo bosika, kamata kichwa chako saa hii. Makarando kobia mazekeribo inziama rakezatarabako. Kuna roho ya uzima inaingia ndani mwako, kuna roho ya uhai mpya inaingia ndani mwako. Rima kata yaba yedoba yonda sakarabakoria meziva kata yabakoria mandorobosika mandarabakaria. Bwana rekarabasaka ameiona huzuni yako mandekezia makata woneteseka na vidonda vya tumbo rabakovyama ramamamama, we mwenye ugonjwa wa moyo rikazata makete rabakovya masata okapapaparaya menerebosaka rekazatarabakoria. Chukua hatua ya imani ramakoria masaka remekeria masia, weka mkono mahali panapouma renokorimosaka ramakariamai rekopai rakovya masata rekoparamandira makoria basaka katika jina la Yesu. Rikoparimoko ramakoriama ratayabako rakashatarabako, roho ya uzima ndani mwako kwa mama huyu katika jina la Yesu. Wewe uliyekamatwa kwenye miguu rikazatarabakoria, Kuna miguu nasikia hali ya kufa ganzi, rimokokakai ramakari ya masaka, natamka uzima kwenye miguu, natamka moto wa Roho Mtakatifu kwenye miguu, rimakazabako rimashata, kuanzia kwenye unyayo, moto wa Roho Mtakatifu rimakata, uletao uzima, uletao uhai katika hiyo miguu, utanyanyuka na kutembea tena katika jina la Yesu Kristo. Makopatai raketedeboshata okarama mama, wewe ambaye mikono yako imepoteza nguvu, Roho wa Mungu leo anaijaza nguvu. Roho wa Mungu leo anaijaza tena nguvu. Ulivyokuwa huwezi kuvishika, utaanza kuvishika in the mighty name of Jesus. Makerebo rabababa rekozia makatai mandekeribosaka mikorabashata katika jina la Yesu. Nami ninakutamkia rimokori ya masaka, neema ya umiliki ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Makaramasata okorimosaka, uhai ukakujie katika kumiliki kila kitu unachotaka kumiliki, Bwana akakupe katika jina la Yesu Kristo. Yamkini ni biashara ambayo ulikuwa unaona haieleweki, Bwana akakupe umiliki. Rimosaka, wewe ambaye ulikuwa unataka kumiliki biashara yako, uliokuwa unataka kumiliki usafiri, uliokuwa unataka kumiliki nyumba, ramasaka, narejesha uhai huo wa kumiliki tena. Rimosaka rabakata remokorimosaka rindakariabasaka rendorebosia, wewe ambaye ulianza ujenzi rimakatarabasaka rimokorimasaka, ninakutamkia neema ya kumiliki nyumba yako katika jina la Yesu. Ninakutamkia rebokoribosaka ramamamama, umiliki katika kila eneo katika jina la Yesu Kristo. Rabasto vi makoparabashanda ramakoria maseke rimokorimosaka manerebokriema ramashata rabakoria mazeketebo rindasaka rabakaria mandekeziamato rabasto vi rakopopo rindasaka rabakaria mandekeziamando rikasaka rabashete ribokotai raketa mando ritasaka rabakori ratakaimandi rekoshata rabakoria basaka rekoribosata. Wewe mama ambaye ulikuwa unatamani kumiliki watoto, kila ulipokuwa ukipata ujauzito mimba inatoka. Wewe ambaye ulikuwa kile ukijifungua watoto wakai muda mrefu wanakufa, neno la Bwana ambaye ananipa saa hii katika Isaya 3 sura ya 3 mstari wa 4, Biblia inasema nami nitawapa watoto kumiliki. Bwana atakupa watoto kumiliki na watoto wachanga kuwatawala. Rikamanderebosaka, Bwana akakupa watoto katika mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Rimasaka, Bwana akakupe kumiliki katika biashara, Bwana akakupe kumiliki katika vyombo vya usafiri, Bwana akakupe kumiliki ofisi yako, Bwana akakupe kumiliki nyumba yako, Bwana akakupe kumiliki kila kitu ambacho unakitaka. Maana malango ya mwezi wa 11 ni malango ya kurejeshwa au ya kupewa uhai tena. Waliosema kwamba umekufa kiuchumi, oh, uchumi wako unakwenda kuinuliwa tena, unakwenda kuwa hai tena. Walishangaa duka lako ni kama linakaribia kufa, lakini rimosaka, mwezi wa 11 vitu vitaanza kuongezeka, wateja wataanza kufurika. Orake zata manderebosika, hata nafasi haitatoshea katika jina la Yesu Kristo. Neema hiyo ikaendelee ndani ya maisha yako, neema hiyo ukatembee nayo siku zote za maisha yako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rimo saka ya basata mekorimo satarabakoria. Mpenzi mfuatiliaji na mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki maalum cha maombi ya kila mwanzo wa mwezi, ninayo neema, ninayo shauku ya kumshukuru Mungu kwa neema hii ambayo ametupa siku ya leo ya kukamilisha maombi haya ya siku 3. Lakini neno la unabii kama linavyosema, uwe hai tena. Kusudi la Mungu si kukutaka uwe hai ndani ya siku hizi 3 tu, kwamba unapata uhai wa kuomba ndani ya siku hizi 3, unapata uhai labda wa kufunga ndani ya siku hizi 3, au unapata uhai wa kusoma neno la Mungu na kusikiza mahubiri ndani ya siku hizi 3. Kusudi la Mungu ni kutaka uwe hai siku zote. Kwa hiyo kama umeamua na umedhamiria kabisa wazi kuwa hai, au umetamani kuwa hai na umempa Yesu moyo wako, umempa Yesu roho yako, basi nakutamkia au basi nakwambia ukawe hai siku zote. Hakikisha unakuwa hai, usirudi nyuma, maana ukirudi nyuma unarudi kwenye mauti, unarudi kwenye makaburi. Usikubali rafiki akushawishi.
Familia ikushawishi urudi nyuma na kumkosea Mungu. Simama na Yesu siku zote za hatua yako. Nitakwenda kumshukuru Mungu. Baba, ninakushukuru kwa sababu umetupa neema. Umekuwa nasi tangu siku ya kwanza hata leo siku ya tatu ni tamati. Asante Bwana, kwa maana umekusudia hata yale tuliyoyaomba mbele zako, tunayo hakika ya kwamba utakwenda kuyatenda, maana neno lako linasema hata kabla hatujaomba Bwana unalijua, na hata tukinena wewe Mungu unasikia. Sina mashaka na wewe Mungu ambaye unayejibu kwa moto. Sina mashaka na wewe Mungu ambaye si Mungu uliye mbali, bali ni Mungu uliye karibu. Tunaamini ya kwamba haya tuliyoyaomba tangu siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya tatu leo, Bwana utakwenda kuyatenda, na watu watakwenda kuandika ushuhuda, watu watakwenda kuleta ushuhuda ndani ya mwezi huu wa 11 ya kwamba kuna mtu ameacha pombe, kuna mtu ameacha tabia chafu za kujiuza, kuna mtu ameacha matendo mabaya, kuna mtu ameacha wizi, kuna mtu amepata mtoto wala hajafariki tena kwa sababu ya mkono wako ulio mkuu. Maana umetuahidi ya kwamba utaachilia Roho wako akae ndani yetu. Basi ee Bwana, tunajiambataniza mbele zako, Roho wako akaendelee kututawala na kutumiliki katika hatua zetu, katika biashara, katika ndoa, katika uchumba, katika masomo, katika kila eneo. Roho wako akafanyike kuwa msaidizi, akazitunze hatua zetu za kiimani katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunajiambataniza mbele zako, tunajifunika kwa damu yako. Usalama wetu ni kuketi chini ya uwepo wako. Tusaidie e Bwana, tudumu katika pendo lako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninaomba nikiamini, amen. Mungu akubariki sana. Endelea kutufuatilia katika vipindi vyetu mbalimbali, vipindi vya Bible study, lakini pia kama utakuwa una ushuhuda au kama utakuwa una maombi, basi utaandika au utatuma katika namba za simu ambazo zinapita hapo chini. Au kama utakuwa umeguswa na huduma hii na ukatamani kusapoti, ukataka kutuma sadaka yako, basi pia utatuma katika namba ambazo zinapita hapo chini. Mungu wa mbinguni akubariki sana, maisha yako yakawe ya ushuhuda, ukawe hai siku zote za maisha yako. Amen.